Together something that will be quite memorable.
Kwingineko kwa mashindano ya tenis za Uniqlo yamerejea nchini kwa mkondo wa pili na yanajumuisha mataifa 7. Wanaoshiriki mashindano hayo pia wananuia kuongeza alama za kibinafsi ili kuwawezesha kujikatia tiketi ya mashindano ya Paris ya mwaka 2024. Mwanahabari mwenzetu Ivy Terry alitangamana nao basi, na hii hapa taarifa yake.
Naam, asante sana Hassan Juma. Niko hapa katika uwanja wa tenisi wa Nairobi. Huu ni mkondo wa pili wa mashindano haya ambayo yamerejea nchini baada ya miaka mitatu. Mashindano haya yanajumuisha wachezaji 16 kutoka mataifa 7 ikiwemo Kenya, Mali, Tanzania, Morocco, Rwanda na Afrika Kusini na Ufaransa. Wachezaji wa Kenya kutoka kitengo cha kinadada na wanaume wamezidi kuandikisha matokeo tofauti tofauti, huku wote wakiniwa kuwa kwenye fainali ambazo zitaandaliwa hapo kesho. Na kwa sasa nataka nizungumze naye Rajib Abdalla ambaye amekuwa akiongoza kitengo cha wanaume kwenye mchuano huu, atueleze zaidi kulingana na vile mchuano unavyoendelea.
Nimetoka kucheza na mchezaji kutoka Ufaransa anaitwa Laget ambaye amenitoa katika quarters finals. Changu cha msingi ambayo nimepata zaidi ni ile experience, cause mipira yake mizito. Sasa wale wenzetu kama yeye ule kwa wanafanya na training na zile robot ambazo zinakurushia mpira, sasa unapiga tu, unapiga tu. Sasa na anatumia nguvu kuliko sisi. Na afu bike yake ni ile nyepesi na unaenda tu na one push. So wenzetu sisi mpaka tupush two pushes ama three pushes ndio upate ule mpira. Matumaini nitakuwa top cause points zilikuwa muhimu pia, tulikuwa tunazihitaji. Cause hapo mbeleni points zilikuwa zimepungua, but hii tournament mbili, natumai by Monday nitakuwa niko na ranking.
Tarajio yenu kama taifa la Kenya ni yapi?
Matarajio yetu ni kuwa tutapata point ambazo zitatuwezesha kukua katika ile world ranking. Kutoka hapo tuna matumaini pia tuweze kucheza tournament zingine za nje, tuzidi kupata points ndio tukaribie nafasi ya kuqualify Paris mwaka ujao.
Michezo ambayo imefika leo imekuwa na matokeo mazuri sana, ingawa hata kama matokeo yamekuwa very mazuri sana kwa ingawa hawajashinda, hawajafika fainali, lakini kwa upande wa kuongeza maarifa wameongeza kwa maradufu. Mashindano ya level kama hii ni ngumu sana kuona improvement, na hizi tournaments iko moja, nyingine baada ya miezi 6, nyingine baada ya miezi 10. Sasa inakuwa ngumu sana kujua kucheza, kushindana, sababu mara nyingi wanacheza friendlies. Sasa ingekuwa tournament zingine zaidi, pengine wange participate nyingi zaidi, pengine wangekuwa hizi za nyumbani wanafika finali hata wanazishinda.
Kama kocha, wito wako kwa serikali ni upi ama kwa shirikisho la tenisi nchini?
Kujaribu kwa vyovyote vile waweze kuleta mashindano zaidi, kuongezea. Kama tournament ni moja kwa mwaka, maybe wafanye zingine 4 5 kwa kila quarter ya mwaka, pengine baada ya miezi 3 tournament moja, quarter ingine tournament moja mbili. Ikifikia mwaka mmoja wachezaji wamecheza kama tournament 5 6, then kutakuwa na matokeo zaidi. Sababu wengi sasa wameingia kwa, kuna wameongezeka saa hii wale wachezaji wa wheelchair, na wanahitaji wakitrain wana compete, wakitrain wana compete.
Kwa sasa nitazungumza naye Jen Ndenga ambaye ameongoza kitengo cha kinadada na sasa hivi ameshaniarifu kwamba yeye kesho anaingia kwenye fainali. Wacha tuzungumze naye tusikie michuano imekuwa vipi.
Tulikuwa tunatarajia hii kuanzia last year. Kenya host ITF features, we call them features in tennis because of points. Unapewa, unaenda, unacheza, una gain points kwa sababu sasa hii unajua hii year ni year for looking forward for Paris 2024, na usipopata points kama tennis player, hata wheelchair tennis player, huwezi enda. So vile tulicheza Africa Para Games, we thank God for that, at least tuli gain points, alafu tena tukarudi tena sana Kenya ika bid host, tukapewa, tuna host mbili, Nairobi Open 1, Nairobi Open 2. Now we are on Nairobi Open 2. We started on 25th, tunamaliza 30th.
Matokeo ya leo yanamaanisha nini kwako kama mchezaji?
Unajua first Nairobi Open one I played, but I think nilimaliza second cause Tanzania alini beat. That lady si jokes. So jana nilimwamkia nikasema tu hapa lazima tupambane, hapa ni kupambana tu. So I managed to win her 6-4, akanikuja akaniwin 2-6, alafu nikakuja nikamalizia third set 6 6-3. So today again I'm with the Tanzanian. A Tanzanian mwenye ana beat balls kama ametumwa akuja nipige tu. Lakini nimemanage, nimeshinda 6-3, 6-3, but I thank God for all, because any minute I play I always say, "God, Holy Spirit, take over." Wito yetu kwa serikali ni kuwa like other athletes wale wenda nje na wana perform poa, wanarudi na gold, silver, bronze. This time round, me and my partner Phoebe in wheelchair tennis, we won silver. And as usual, President hupeana money for awards for silver. We just request them not to show any kind of discrimination. Every human being is the same. The way those other athletes went out there and fought hard is the same way that we went and raised the Kenyan flag. So if they can award us, that's a silver medal, a medal that we brought to our beautiful country, we'll really, really appreciate, and we know our president will do it, and our CS, Mr. Ababu Namwamba, Honorable Ababu Namwamba, I know he will do it.
Huyo amekuwa ni Jane Ndenga ambaye kwa sasa ndiye mchezaji mmoja ambaye amejikatia tiketi ya kushiriki kwenye fainali za hapo kesho. Kutoka hapa uwanja wa tenisi wa Nairobi, jina